Mtu ambaye alikuwa anampenda Mungu, ni mtu ambaye alikuwa anajisogeza sana karibu na Mungu kipindi hicho cha nyuma, lakini huko nyuma alikuwa anaitwa Abraham, alikuwa anaitwa Abraham. Sasa jina la Abraham lilikuwa halina network nzuri na Mungu, lilikuwa halina mawasiliano na Mungu, hakuna network. Kwa hiyo Abraham pamoja na kumcha Mungu, pamoja na kufanya mambo mazuri ya Mungu, pamoja na kuwa na upendo na watu, kufuata yale ambayo Mungu, kanuni za Mungu, kufuata sheria za Mungu, kufuata amri za Mungu, kuishi vizuri na watu, lakini jina lilikuwa linamharibia, jina lilikuwa linamharibia. Lakini Mungu akimwangalia akiwa mbinguni kule, akimwangalia Abrahamu, anamwona huyu ni mtu wangu mwema, ni mcha Mungu, ni mtu mwenye upendo na mimi, ni mtu anayenipenda, ni mtu anayetii. Lakini sasa Mungu pale anapotaka kumbariki, akituma zile baraka hazi.